Mimi na maswali mawili, alafu nikupe na wewe fursa kama una swali la kuniuliza au kama una chochote cha kuniambia. Swali langu la kwanza, ugonjwa huu una miaka mingapi kwako?
Una mwezi.
Ulikuwa una kawaida ya kupima lini kwa lini katika safari ya maisha yako?
Nilikuwa sina safari, sikuwa sipimi sana, lakini kwa mwaka ushanga napima mara mbili.
Kwa mwaka mara mbili. Una mke? Una mke?
Mke nilikuwa naye, sasa kipindi nilikuwa na hivyo kuja kuumwa hapa katikati, ndipo akaondoka.
Ni mke wa ndoa au sio mke wa ndoa?
Sio mke wa ndoa.
Kwa hiyo kama hujaoa bado anaitwa mke?
Kama
Mtu hujamuoa bado anaitwa mke?
Kama huja, ina maana uishi naye?
Bwana, kuna kazi. Swali langu ni hivi, unaweza kumwita mtu mke wa kabla hujamuoa, yani hujatoa, hujafuata zile process za
Huwezi kumuita mke tu. Na kwa wazazi bado hajawa mke. Lakini ukimtolea kila kitu, ukimfanyia process.
Wewe ulikuwa unaishi naye, ulifanya process zote za kiimani?
Sababu tulikuwa tuna kama miezi miwili hivi. Lakini kwa nishajulikana. Mama Bado.
Ulitoa mahari, ulitoa kila kitu.
Kenda tu kwenye msiba wa mama yake.
Sasa unamhitaji mke na hujatoa mahari. Grupu lako la damu lilikuwa grupu gani?
Hawakunipima. Waliniambia kwamba laki mbili
Wewe ulipima hospitali wa gani?
Sikupima.
Ja, una wasiwasi gani? Maana unaulizwa hivi unajibu hivi. Yaani ulipogundulika wewe ni positive, ni hospitali gani ulienda kupima?
Sio hospitali, ilikuwa ni zahanati fulani hivi. Kwenye mitaa yetu.
Mkoa gani?
Mitaa nyumbani. Container pale Goba.
Goba. Unafanya kazi gani?
Mimi ni fundi.
Fundi. Fundi seremala. Siku hizi kuna nini hizi za ile dawa maji umetumia siku ngapi?
Nitumia ile ya kubadilisha draft. Nitumia siku 5 kama sikosei.
Siku 5. Ambao ulimaliza lini?
Maana nilikuja hapa tarehe 28. Ilikuwa Jumatatu.
Ulianza lini?
Nianza Jumatatu hiyo saa 9.
Jumatatu. Haya bwana, negative hii.